Waga tu ndio wewe pia utaingia. Baba mdogo, kwani unaondoka?
Angalia baba mdogo.
Kwanza utatokea zako huku, sio lazima utokee mlangoni huko. Ina maana utakuwa unamsikia akiambia tu kijana hapa eti sawa na hivi hapa mimi nawahi kazini. Maana hapo nikitoka nikiwa huku na kila kitu changu kimesimama. Ukisikia tu unaanza mwaga majaga, wewe utatokea tu hapo mpaka hapo na baba, kwani unaondoka?
Haya. Sikia sasa. Tafuta kitu, tafuta kinguo unapisha kwa usoni.
Hivi niko naandaa chakula kwa ajili yako baba. Atasema hapana, usijali binti yangu. Baba, ungesubiri tu kidogo. Atasema hapana, mimi naenda, usijali. Basi karibu tena baba. Ni baba mdogo huyo. Ina maana ndio, yani wewe hapo una mengi tofauti ile tu. Ukisikia anaanza kumwaga majaga naona unatokea. Kimunaona?
Ndugu zangu mnabakia ngapi?
Yaani ile haina hata mengi yeye. Pale tu baba akianza kuaga atakuwa pale kukuta iko namsikiliza. Anatokea tu hapo hivi. Baba, kwani unaondoka? Hata hivi nilikuwa naandaa chakula kwa ajili yako.
Simu zangu mnabakia ngapi?
Dogi atamwambia tu hivyo.
Ngapi? Bado kichwa kinauma,
Oh, mtazame mlangoni hapo.
Anawasha.
kichwa.
Baba akianza kuaga kabla hajasimama ili usipate shoti nyingi. Kabla hajasimama ndo atasikia Aisha tena.
Hapa lazima shoti ziwepo za huyu hapo, yani za huyu anaongea na huyu hapa anamsikiliza. Kule wakishasimama sasa kule.
Lakini inabidi lakini inabidi huyo akuwa ashaanza mwaga na angali hapa.
Nije nisimame wapi hapo?
Hapo hapo kwenye huko ndo mta.
Kama hapa hivi.
Wakusimamia wapi?
Na naweza angesimamia tu hata hapo mlangoni.
Maana ni baba mkwe anatakiwa umpe njia.
Mimi naweza angesimamia tu hapo hapo mlangoni iko sawa.
Sinampisha kama hivi eh?
Wewe usimamia tu kule mlangoni kule.
Pale pale kulikuwepo.
Sasa kwa kumpisha sasa wewe unaingia upande wa huku, yeye anaendelea kule.
Unaingia zako hivyo unampisha.
Msimamie, wewe utasimamia kule juu kule.
Hapa hapa kulikuwa naongelea hapa. Hapa.
Hapo eh.
Hapa.